Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu min dhalik. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na hali zake na maswahaba zake, na sisi pia kwa huruma wa Mwenyezi Mungu tunaomba tuweke katika jamii ya watu wema mpaka mwisho wa dunia au mpaka siku ya Kiyama. Amin ya rabbal alamin. Leo tunatahadas au natahadas anil iman. Leo tunazungumzia imani, na imani hiyo ni imani ile aliyotufunza Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika mambo ya utoaji sadaqa na zaka kwa ajili ya kutunusuru na kutustiri sisi Waislamu katika masiku yetu ya mwisho. Ukisoma historia ya Uislamu utamkuta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mtoaji mzuri na alikuwa anawapenda wa masikini na mafakiri, kinyume na sisi tunawapenda sana matajiri na tunawasahau masakini na mafakiri. Mtu mmoja ambaye umo ndani ya msikiti au nje ya msikiti atasema huyo ustadhi anayezungumza hapo anasema tusiwapendi matajiri, hana akili. Na kweli kwa fikra ya karibu sina akili, lakini kwa fikra ya mbele na kutazama kwa nini hili kalitumia mtume wetu Muhammad. Kana nabiyu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam la yatakabbar an ashabihi, alikuwa sio bwana mkubwa, yatanasab, alikuwa anajishusha. Na hii ndio tabia ya Mtume Muhammad na wakarithi maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika historia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka nyumbani kwake anakwenda kununua shati la kuvaa, yani kama lile la Kipakistani. Anafika katika mlango wa soko, kiongozi wa umma Annabii sallallahu alaihi wasallama, fawajadat, akamkuta imraa, mwanamke tabki, analia bukaan shadida. Ar-Rasul wajadat imraa tabki bukaan shadid Fasaalaha nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, madha yubkiki anti? Mtume anamuuliza, wewe mama unalizwa na nini? Faqalat lahu, huyu mama anamjibu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi unayeniona ninalia hapa ni mtumwa, nimetumwa na mama mwenye nyumba kuja kumuuzia chakula ndani ya soko, nimepewa dirhamu 3. Na kipindi hicho anakwenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama yuko na dirhamu 6, ndio anakwenda kununua lile shati. Ahamiyatu ni al-infaq fil Islam, umuhimu wa kutoa katika Uislamu. Usiwe Muislamu ambaye hutaki kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Muislamu ni yule ambaye anakayatazama maisha yake, alafu akipiga macho huku nyuma anasema alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu, lakini huyu hapa nyuma hapana, acha tumfanyie fikra. Hakadha, hivi ndivyo alivyoishi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akachomoa dirhamu 3 akampa. Farajaat imraat fi suq, akarudia ndani ya soko, fashtara mashtara, akanunua yale ayanayomstahiki kununua. Falamma intahat, alivyomaliza huyu mwanamke huyu sasa amemaliza, akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yule, akamfuata tena. Mtume akamuuliza, mabiki haya, una nini tena? Akasema, Rasulullah, ushirikiano wa mimi na wewe kurudia kule nyumbani ni muhimu zaidi, kwa sababu nimewa lose time, yani katika muda niliokuwa nimepewa nimepoteza saa 3. Na wewe Muislamu, kama mafunzo haya yanatoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad, lazima na wewe uwe benefit, uige haya mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia yule mwanamama, fasabarat imraa. Mtume akamwambia subiri. Yule mama akasubiri. Thumma ishtara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, alipomaliza kununua au kisha akanunua mtume wetu Muhammad, anatoka na ile nguo, na yule mwanamama upande wa kushoto akamkuta tena mwanamume mwingine barabarani analia, akasema, ya Nabii Allah, laqad nasaitani, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mbona umenisahau? Na akatazama, nini na wewe tatizo? Akasema, Rasulullah, niko kifua wazi, sina nguo ya kuvaa, nisaidie ya Rasulullah. Na wewe unaelewa baridi ya hapa Madina jinsi inavyokuwaga kali. Baridi ya hapa Madina ni kali. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nifanyeje? Mtume akachukua lile shati lake alilotoka kununua akampa. Hapa Mungu anakuonesha wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama una tabia njema. Ndio tunarudia kule, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Tutoe katika vile tunavyovipenda, na hakuna kitu anachokipenda binadamu kama mali na mwanamke. Sijui mnanielewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua lile shati, hamtofikia kuwa wema nyinyi watu mpaka mfikie kutoa vile mnavyovipenda. Nikizani tuko sawa. Sasa tabia njema ya Mtume Muhammad na utoaji wake vilikuwa vinafanana. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na yule mwanamke mpaka pale, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fakharaju ahlul bait au ahlul bait. Mtume akawauliza, mbona nimetoa salamu ya kwanza hamkuitika? Wakasema hapana, sisi tulipenda salamu zienee tatu kupitia mafunzo yako wewe Mtume Muhammad. Akasema kilichonileta hapa mimi ni kwa ajili ya saada ya kumsaidia huyu mtoto wa kike ambaye aliyopotelewa na fedha, tukamsaidiza ili asije akapate shida. Mama wa nyumba akasema, afadhali umezungumza, na hata usingezungumza, kuanzia siku ya leo amenusurika na mambo ya utumwa. Fafariha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mwenendo wa watu wema waliotutangulia kabla hatujawepo. Mungu alikuwa na tabia ya kumweleza kiongozi wa umma, natlu alaika ahsana alqasas, tunakusomea visa vizuri wewe Mtume Muhammad. Natlu alaika min nabai Musa wa Firauna bilhaq liqaumin yu'minun, tunakusomea habari za yaliyojiri baina ya Musa na Firaunu laanatullahi alayhi, uwaelezee wale watu ambao watakao kufuata wewe Mtume Muhammad, ili imani yao iweze kuzidi. Na mimi haya nakuelezeni ili imani zenu zifanye nini? Zikue. Hafai Muislamu kila siku kuwa na under iman au under faith, wanasema Waingereza, yani kuwa na imani finyu sio vizuri. Lazima imani yako hiyo inakwenda kidegree. Today 5, tomorrow 10, 15, 25, 45, 50. Wewe Muislamu, yani wewe ndio unajihesabia imani yako. Kwa nini leo nikingaliki kwenye ile degree ya yesterday? Yani degree yangu ikingaliki katika ile ile hali ya jana? Hapana. I must be change. Lazima nifanye nini? Nifanye exchange. Nipande kwenye high level. So mtu anaingia tu msikitini kila siku anasali, lakini anabakia tu kwenye marche sur place. Yeye ni mzinifu tu, yeye ni muongo tu, yeye ni mfidisi. Yani kazi yake kufitinisha watu tu. Haya mambo na Uislamu hayakubaliki. Muislamu unajikontrole, kwa sababu huku unapokwenda ndo unakwenda kuulizwa. Na masuala ya imani c'est pas pour tout le monde, no. Imani ni kwa wale ambao wanakausikia na wanafanya ile tatbika amali, yani wanaweka batabashira mungiro.
Yani wanaweka kwenye sehemu yake. Ndio masuala ya nini hayo? Ya imani. Tunaisoma imani kupitia surati al-Baqara aya ya 3, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Watu waliompenda Mwenyezi Mungu wakampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama vile alivyowapa Mungu, walifanya nini? Walivitoa. Leo masikitiko yangu, wallahi ninamuomba Mwenyezi Mungu anifishe na uona msikiti wa barabara ya 8 umejengwa kama ule wa pale Bwiza barabara ya 3 au kama wa barabara ya 5. Tujikaze Waislamu. Vijana piteni majumba, hamasishaneni nyinyi kwa nyinyi, waambieni jamaa zenu wako Ulaya, South Africa, sisi ni wazao wa Bwiza barabara ya 8 na ya 10, lazima tuwe na msikiti barabara ya 8. Huyu ndio anakuja kusovea imani ya barabara ya 7 na ya 8 na ya 9 na ya 10. Alafu mtazame nini atacho kuandikieni Mwenyezi Mungu kesho. Maswahaba wa Mtume Muhammad, Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu alitoa mpaka Mwenyezi Mungu anastaajabishwa na vile anavyovitoa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Leo tunashindwa na swala ndogo kama hivi la milioni kama ni 100, kama ni 120. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi sikubaliani na hii hali. Huyu msikiti lazima hapa barabara ya 7 kama ni ya 8 tuujenge, kwa sababu hapa shetani aliachaga anapanda, yani kuna fondasio ya Satanism hapa ndio pako Nganda Relax, ndio sijui pako nini, ndio pako wale manani wakina dada poa, ndio wanapatikana katika maeneo barabara ya 7 nini. Sasa inabidi hali adhana ndio inaivunjaga hii hali. Adhana ndio afanya nini? Ndio inaendaga inakimbiza. Wao ni hata ukimsomea mtu rukia unaanza kwanza sura al-Fatiha, A'udhu billahi minash shaitani rajim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, waladdallin, amin, alif lam mim, dhalika alkitabu la rayba fihi, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin. Unatoka ukimaliza kwenda ayatul kursi, ukimaliza huko mwisho wa rukia lazima Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka anakimbia. Kwa nini? Adhana zimekuwa nyingi. Hata mlevi wa pombe Allahu akbar, Allahu akbar, anaweka anaficha. Ni Muislamu anaficha. Adhana ikiisha anaacha. Pakipita Muislamu anakunywa kwa uficho, anahama. Usa ndo bado shetani anamhukumu. Lakini sasa Muislamu, kwa nini naficha mani? Mungu ataniuliza anakuja zake wapi? Msikitini. Sasa tufanye nusra ya hawa ndugu zetu, ya hawa ndugu zetu ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiruhu li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Tukingaliki tunawasifu wale ambao Mungu atakaowapa uwezo na nguvu na fikra na kuhamasika kwa ajili ya jambo hili litoke njiani. Mwenyezi Mungu awalipe kheri inshallah. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, yakhshawna rabbahum bil ghaibi, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Watu wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu ni wale ambao yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao wakati wa shida na wakati wa raha kwa ajili ya kuridhisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu wana malipo mazuri sana mbele zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hali isitubakilie. Tunabakia tunaimba msikiti wa Bwiza kama mwimbo. Tunabakia kwenye matangazo yenye hayana no definition. No definition. Ukija unakutana sijui ka 3 milioni. What's happening? Lazima tufanye exchange pale kwenye ule ubao. Tukirudia kusali kesho tunakutana pako 55 millions, 65 millions, 70 millions. Tuhakikishe tunatoka hapa na tunajielekeza wapi? Mahala ambapo tutakaponunua msikiti. Hauna kheri wewe ambaye umechelewa kuitumikia dini yako, hauna kheri. Ukiwauliza watu ni namna gani walivyoishi maswahaba ridwanullahi alaihim, hawa walioridhiwa na Mwenyezi Mungu, hivi Mwenyezi Mungu aliwaridhia wa maswahaba tu kiupuuzi upuuzi? Hapana. Unaweza ukasomewa historia ya Abdullah ibn Hudhafa ukamwona jinsi alivyoteseka huyu sahaba juu ya kuhami tu kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mtazame mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekufa hana haya meno ya mbele. Kwa nini? Kwa kugombea tu hii bendera ya Uislamu ifanye nini? Ipande. Sasa wewe, yani wewe bendera yako ni kuwapa mabinti wa watu mimba, watu wanakuja tena kukaa barazani kwenye kikao chako. Huyu ndo alimpa mimba Ashura, huyu ndo alimpa mimba Zainabu. Haya mambo wapi? Haya mambo na Uislamu achana nayo. Let them go. Hao wanakwenda sio miongoni mwetu, waache waondoke. Sisi ni Waislamu, tunatumika duniani, lakini tunatazama future yetu. Future ndo tunalenga. In present there is nothing for nothing. Hapa hakuna chochote. Kwenye future ndo kuna eating na ndo kuna sleeping. Kwa Mungu ndo utakula vizuri na kwa Mungu ndo utalala vizuri. Raisi Barack Obama, George Bush, sijui nani, sijui Francois Mitterrand, sijui nani, wakina nani, hao wote walikuwa hapa tena wa rais wa Ufaransa, wa Amerika. Lakini kwa nini wanatembea na wale wachunga mauti wako pembeni yao? Hawana usalama. Usalama wa kwanza ile siku anaapizwa kuwa rais wa nchi, sheitani anawajenga watu fitna za kuanza kumchukia yule, na anakuja tena anamjengea tena huyu rais fitna za kuwachukia wale jamaa zake. Sijui mnanielewa Waislamu? Ndio maana panakuja mambo, sisi tujichunge na wale, na wale wanasema tukimpatia tu wakizubaa wale tusambue, lakini kwa Mungu hayo hakuna. Ukiingia peponi, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, hata sawasawa na upunje wa mchanga, wema ulioutanguliza kwa Mungu utaukuta. Waman ya'mal mithqala dharratin shar au sharra, Shari yako utaikuta kwa Mwenyezi Mungu. Sasa lazima, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu wakatoa walivyosikia maneno ya Allah, wakawa kana kwamba wanamuona yeye ndo anaongea. Lahum maghfiratun wa ajrun kabir, watasamehewa madhambi yao na watapata ujira uliokuwa mkubwa. Ndugu yangu Muislamu, innamal mu'minun idha dhukira Allah wajilat qulubuhum idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun. Nasema natahadathu anil iman, tunaongelea imani. Ndio maana akasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini wa kweli akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, wajilat qulubuhum, nafsi zao zinafanya nini? Idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum iman, wakisomewa maneno ya Mwenyezi Mungu imani zao zinafanya nini? Zinapanda. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mwenyezi Mungu wanategemea. Kuna mtu anamtegemea jamaa yake OPG, kuna mtu anamtegemea jamaa yake generali, kuna mtu anamtegemea jamaa yake boss, kuna mtu anamtegemea jamaa yake sijui mchawi, kuna mtu anategemea mshirikina. Sasa mimi nikikaliki na ule mzee tunapenda naye wallahi mimi yani umeona mtu anakuonyesha kama yani juu ya kwanza ule mzee mchawi hakuna mahali atamsogelea. Lakini waumini wanasema tuliyat alaihim ayatu zadatu iman, wakisomea maneno ya Mwenyezi Mungu imani zao zinafanya nini? Zina. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kwa Mwenyezi Mungu wanategemea. Alladhina yuqimuna as-sala, ni wale wanaosimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kwa vile Mungu alivyowaruzuku wanafanya nini? Wanavitoa. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio wale waumini wa ukweli. Lahum darajatun inda rabbihim, wanao daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wako na cheo, wana cheo mbele ya Mwenyezi Mungu, wana cheo. Wa maghfiratun wa rizqun karim, watasamehewa hao na watapata riziki njema kutoka kwa nani? Kwa Allah. Akasema tena Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika ya wale waumini wa ukweli, amanu billah, wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma lam yartabu, watu hao katika imani zao hawakukengeuka. Yani leo yuko kwa malaya, anaumwa, anaenda kwa maombi, lam yartabu, wako hapa. Wajahadu biamwalihim, wakapigana dini ya Mwenyezi Mungu, wakafanya juhudi ya dini yao, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, wakafia kama alivyokufa Hamza bin Abdul Muttalib, baba yake mdogo na baba yake mkubwa na mtume wetu Muhammad. Mpaka Mungu anasema la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat ahya inda rabbihim yurzaqun. Mwenyezi Mungu kwa kumtoa mtume wetu Muhammad mashaka juu ya baba yake kuuawa na Wahshi, kana kafir, Alikuwa kafiri katika zama hizo. Huyu ndio kamuua Hamza bin Abdul Muttalib, komando wa Kiislamu. Mtume anakasirika, lakini Mwenyezi Mungu asema la tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillah ahya inda rabbihim yurzaqun. Usione amekufa Hamza ukafikiri amekufa, hapana. Ahya inda rabbihim, bado hai kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu anaendelea kufanya nini? Kuwaruzuku. Sasa hawa wajahadu biamwalihim wa anfusihim, wakapigana jihadi kwa kutoa pesa zao na nafsi zao. Ulaika humus sadiqun. Mungu anasema hao ni masadiki wa kweli, yani hao ndio Waislamu wa ukweli. Na sisi tumuoneshe Mwenyezi Mungu ukweli wetu kwamba huyu uwanja wa Bwiza pana wanatifu wa Bwiza tuko nao humu ndani. Kuna watu wa Bwiza wako nje, wako Maero, wako Amerika, wako Canada, wako Chinese, wako Turkish, wako French. Hawa wote mnawafanyia, mnawatumia nani? Barua kuwaonesha kwamba interesting yetu sisi, choice yetu, lazima watuwe na mosque for this avenue. Ndio choice yetu. Msiombi magari, mkiomba magari watawanyimeni. Na msisemi uongo, mkisema uongo sheitani ataugeuza, wataujua kama ni uongo, kwa sababu ni uongo mnaothibitisha katika haki. Sheitani atakuja kufyonga. Kama kisi unaonaga pana watu wanatutukanaga jua zile gari za kusikia wanatoa maaudio Sheikh Songoro mwizi na nini na nini, yani wale ndio shetani anawapambia vile. Lakini hakuna riposti. Yeye anasema watu wanazikwa. Kwa sababu nini? Choice yetu, tuko Burundi na tuko Warundi, haiwezekani kwenda kuzikwa iwe pesa na kaburi pesa. Lazima tupate kitu kinaitwa for free. For free. Kwa hiyo lazima tuamke. Mawaidha ya siku hizi ni kuwaamsha watu, amkeni kwa ajili ya maendeleo yenu. Sijui mnanielewa. Lazima tufanye nguvu. Acheni kuwa mnapiga simu za uongo. Na ule mtoto mnayotaka kumuoa ule mwanamke, bali mkamata pale kungandarela siko na ule Alexi. Unasemea nini? Kama yuko na Alexi, Alexi ataingia motoni na huyu mwanamke ataingia motoni. Na wewe tena unaenda kujiingiza motoni kwa feri yenye sio yako. Oh, problem. Lazima tu change, tuwe Waislamu wa ukweli. Tuwe Waislamu wa ukweli. Mwenyezi Mungu atatuingiza peponi. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika sifa ya imani, Mungu akasema inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Ndio tunamalizia. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat, Mungu atawaingiza walionunua msikiti wa Bwiza, waliomsaidia Mtume Muhammad vita, waliomwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat. Sunaona kama hapa pana precision ya Allah. Mungu ameprecise. Manake sio watu wote. Yudkhilu alladhina amanu ni wale alladhina amanu. Sasa ukitaka kutazama hata humu ndani ya msikiti unakutana watu wenye imani hawazidi 10. Tutawatazama sasa katika final, tunasema tutoe kwa ajili ya Allah. Tutamwona tu mtu huyo. Kwa nini hakuwa affected na hiyo yenyewe tunazungumza? Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaj'alana min as-siddiqin wash-shuhada ulaika ahsanu rafiq. Mungu atujalie tu katika watu wazuri.
Tu katika kundi la mashahidi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba wa hum Aba Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bi ihsanika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma adkhilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma ij'alna min an-najihin waj'alna min al-faizin waj'alna min ibadika as-salihin. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.